Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na wakati tumekutana kwa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Calisah vile vile Zari the Boss Lady. Baada ya Calisah kwa ameandika ujumbe kwamba ikifika masaa 24 yule mdada wa South Africa ambaye alimtumia DM hajafuta huo ujumbe, basi anakuja kuzipost kwenye mitandao ya kijamii watu waweze kuona. Watu wamemshambulia Calisah, wanasema kwamba hivi unajikuta wewe ni nani? Ungekuwa ni mchezaji Neymar Junior au ungekuwa ni Kylian Mbappe au kawa ni Cristiano Ronaldo au Michael Jordan, ungekuwa hawa washikaji mastaa wakubwa, mamodo wakubwa wengine, wewe ungekuwa unajikuta ungekuwa yani huenda hata Tanzania usingekuwa unasalimia mtu yeyote, lakini wewe ni Calisah tu, huna pesa, huna followers, huna nini, lakini ndio hivyo na vimba. Ni watu jamani, si maneno yangu, ni watu wanamwambia hivyo Calisah baada ya kuonekana kuwa wanawake wengi anakuwa anawatolea nje. Wanawake unajua mara nyingi wanawake huwa hawapendi kukataliwa. Yaani mwanamke ukimkataa unatengeneza adui naye. Mwanamke yani anachotaka yeye akishakwambia mimi nakutaka basi haukubali. Lakini ukimtolea nje kama mimi siwezi, anaona aibu sana. Kwa mwisho wa siku ni kuanza kukutangaza vibaya vitu kama hivyo. Kwa hiyo Calisah baada ya kuonekana sivyo anawatolea wanawake nje ambao wanakuwa wanamcheck DM, wanawake wengi wanakuwa wanamchukia kweli. Wanasema kwamba hana chochote, mara maumbile yake ni madogo, sio kukutana naye, lakini wanasema wengine pia kwamba huyu hata kitandani hawezi, hajui kwa sababu ni mwili tu mkubwa. Lakini pia mara nyingi watu kama hawa wana sex kwa kutumia vidore. Kwa hiyo yeye atakushikashika tu atafanya nini, lakini kwenye show anajua kwamba yeye hajiwezi kabisa. Ni maneno ya wanawake. Baada ya kuonekana Calisah anataka kuwa win, anataka kuwashinda walio wengi, anataka kuwapinga na amewazidia kweli kweli. Calisah ujumbe wake unasema kwamba kuna mtu anaishi South Africa, naomba afute alichonitumia kabla sijaweka hadharani, ninatoa masaa 24. Juma Lokole akaja akacheka sana hapa akasema, Mungu wangu, asiwe yule ambaye ninamuwaza mimi, asiwe ni yule ambaye ninamuwaza wa huko South Africa, ambaye ni nani? Ni Zari the Boss Lady. Asiwe kama ni huyo jamani, maana itakuwa ni baraa sana. Wasema kaka si anajikutaga nani huyu jamani, simpendi basi tu, yani ukaka simpendi kabisa. Wasema yani anakera mno, mbona kawaida sana mbuzi huyu. Wasema usikute hakuna hata anachotumiwa, basi tu ni kujishaua mwanaume kujifanya anatongozwa kila siku, ana nini cha ajabu? Au dudu lake ni la pinki? Aache ujinga, asitufanye sisi ni matahila, tunajua hana chochote ambacho anatutishia wala hajatongozwa na mwanamke yoyote, ila tu ni kujimwafaya aonekane ni really gentleman. Wasema kwamba ana akili za kivulana huyu mpuzi. Mwanaume mwenye akili timamu hawezi kujiongelesha hivyo hata siku moja. Yaani anajiona yeye ni mzuri halafu eti anatongoza na kila mwanamke. Wapi? Feima ni wa kumtongoza huyu au Zari the Boss Lady hawawezi kupoteza muda wao. Anajikuta ni handsome wa ulimwengu, mtu mwenyewe hana huluka za ki. Wasema yani nahisi wewe unampenda, yani huyu mwamba mnampenda, sema nini? Mnachukia tu kwa sababu anatolea nje wanawake. Wasema huyu naye kaona kiki ni kujifanya anatongozwa sana na wanawake, si ndio? Acha tuone sasa Zari amhusishe aone kitakachomkuta ni kipi. Zari apendagi shobo za kijinga, ataaibishwa huyu Calisah, hamtakuja kuamini. Wasema kwamba sijui kwa kipi alichonacho cha maana. Wasema kwamba kweli yani Mungu anisamee, simpendagi huyu kaka kabisa from the bottom of my heart. Wasema kwa hiyo Calisah anataka DM waje wanaume, wanawake hataki, si ndio? Mimi sijamuelewa kwa sababu kama ni wanawake wanamtongoza haina haja kutangaza public kusema kwamba eti unatongozwa, ya nini yote hayo. Kwa hiyo huyu dada aisee, wasema kaka jinga hili jamani, sijui linawazaga nini tu jamani, yani hata silielewi. Anaitwa Sarah Bae. Wasema kakosa kolomeo mtoto wa kiume amekuwa kama vile wa kike tu, yani akili hana kabisa. Wasema na ndo mkome kumtongoza kinasie mbona tupo wengi na wala hatuwezi kuwadhalilisha. Mnatongoza wanaume wengine ambao akili zao hazipo sawa. Sasa unamtongoza Calisah, mwisho wa siku anakuaibisha tu. Wasema bangi uvuti, tungi haunywi, mademu hautaki, unatupa wasiwasi wahuni. Wasema kiukweli Calisah wala havutii na sijui wanaoenda DM yake wanafataga nini, ila light skin jamani, yuko vizuri. Okay, wasema kama ni mashamba hadi kuongea. Hakika labda kwa wadada wanaopenda type ya aina hii, aina yake, lakini mimi kiukweli sipendi mwanaume ambaye ana mwili mkubwa, utafikiri ni mlinda geti.
Siwezi kabisa Calisah, siwezi kudeti naye. Wasema anataka atongozwe na wanaume, maybe ni kiki za kijinga. Sasa kama mwanamke anakufuata DM anakutongoza, halafu anakuja kumtangaza public, unataka nini kwa mfano? Wasema ila asema hili nalo la hovyo kabisa, badala itafute kazi linakaa tu kujisengesha lenyewe, mjinga tu. Wasema kwamba kumekucha jamani, huyu naye kwa nini kwani ana nini hadi ashobokewe na wanaume na wanawake wenzake jamani. Wasema mko sure sio Zari. Wasema kuna watu wana date na hizi type attention seekers. How do you date a guy who is everywhere? Mimi siwezi kwa kweli. Wasema kwa lipi mtu mwenyewe wa baridi kama nini, hana hela. Hovyo kabisa, nenda gym maana ndo msingi wako pekee. Unaona gym ndo sehemu ambapo unaenda kupata muonekano wako unaotaka, sio? Wasema Juma wa South Africa ni nani kama sio Zari? Wasema kwamba huyu anajitekenya mwenyewe na kucheka mwenyewe. Alafu huyu ni bonge la mboga tu. Unge unge, tunge tunge, nyanya nyanya. Wasema hii wiki ni ya Paula, ni kama wamekalia pasi ya moto, wanapapatika kila kukicha, kila sehemu wanapokanyaga kwao ni moto mzito. Wasema wiki ya moto hii sana. Wasema kama sidhani kama kuna uzima hapa, mtoto wa kiume unawezaje kuwa hivi? Wasema mbona hajaposti picha yake huyo wa South Africa? Ni muongo huyu, adui gani mbabaifu? Jichanganye utafute kiki kwa Zari, utakutana na mwanasheria mahakamani. Yule ni mtu mwingine tena. Zari ni level nyingine. Wazoe hao hao kina Hamisa, hao hao kina Zari. Usikanyage kwa Zari, wazoe kina Feima na hao dada wa Kenya. Lakini huyu Zari the Boss Lady ni moto akotea mbali, utakutana nacho cha mbavu. Nasema mwanaume aliyekamilika hawezi kufanya haya mambo anayoyafanya huyu mshikaji. Yaani naona aibu mimi kwa vitu ambavyo anajitangaza kwenye mitandao ya kijamii. Mwanaume kamili alafu ule mwenye mwili kama wa kwako hawezi kufanya upuuzi kama huu. Wasema alivyo na sura iliyokomaa aisee, mwanawake sisi sijui tukoje. Yaani kiukweli mwanaume design hiyo mimi hanivutii kwa chochote. Wasema kwamba tafuteni pesa jamani. Hana lolote huyu, hana lolote huyu. Ina maana hamjamshtukia kwamba huyu jamani muongo atafuta kiki tu Juma Lokole. Na nyie kabisa mnamposti ni kuonyesha kwamba mnamsupport, lakini hana lolote huyu mwamba. Hakuna anayempenda, hakuna anayemtaka. Ni sifa za kijinga tu, wanaforce aongelewe. Hakuna chochote hapo. Nimeshashtukia mchezo, hana lolote huyu mwamba. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Una maoni gani? Wewe comment hapo chini sasa, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info zaidi.